Juni 11, 2020, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa sana Mama Samia Suluhu Hassan alitengua uteuzi aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza Albert Chalamila, yani alimfuta kazi, au kwa Kiswahili kilichokuwa kikitamkwa sana awamu ya hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli ni kwamba Rais Samia amemtumbua aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza ndugu Albert Chalamila. Kufuatia hili sasa, wengi wametamani kujua sababu ya Mheshimiwa Rais kuamua kumfuta kazi Chalamila. Je, ni wapi alikosea? Hakuwa mtendaji mzuri? Alifanya ubadilifu wa mali za umma? Alionea watu au nini hasa sababu iliyopelekea kumtumbua? Sasa Limo Media tumekuja na jawabu hilo hapa. Lakini kabla sijakujuza hilo, tafadhali nikukumbushe kujiunga nasi kwa kusubscribe ili usiwe unapitwa na habari zetu. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Juni 11, 2020, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alifanya mabadiliko madogo ya viongozi ambapo alimhamisha kiongozi, alitengua na kuteua pia. Taarifa iliyotoka kwa mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu ilisomeka hivi na nukuu: Taarifa kwa vyombo vya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan leo tarehe 11 Juni 2021 amefanya mabadiliko madogo ya wakuu wa mikoa na kuteua viongozi wengine kama ifuatavyo. Mkuu wa mkoa wa Mara Mhandisi Robert Gabriel Luhumbi anahamia mkoa wa Mwanza, ambapo aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza Bwana Albert Chalamila uteuzi wake umetenguliwa. Mkuu wa mkoa wa Tabora Bwana Ali Salum Hapi anahamia mkoa wa Mara. Mheshimiwa Rais Samia amemteua katibu tawala wa mkoa wa Shinyanga Batilda Salha Buriani kuwa mkuu wa mkoa wa Tabora. Aidha, ndugu Zuena Omar Jiri ambaye ni katibu tawala wa wilaya ya Simanjiro ameteuliwa kuwa katibu tawala wa mkoa wa Shinyanga kuchukua nafasi ya Batilda Salha Buriani. Tarehe ya uapisho wa viongozi wapya itatangazwa baadaye. Mwisho wa kunukuu. Baada ya hilo sasa, wengi ndo wakataka kujua kwa nini Rais Samia ameamua kumtumbua Chalamila. Wanasema wengi wapi? Katika sasa kutafuta sababu ya Chalamila kutumbuliwa, wengi sana kwenye mitandao ya kijamii wameonekana kuongelea kauli ya Chalamila aliyoitoa siku kadhaa hapo nyuma akiongea na vyombo vya habari kule Mwanza, akiwaambia wananchi ni ruksa kubeba mabango mbele ya rais afikapo Mwanza kwa ziara ya siku tatu. Huku tukikumbuka kule nyuma kidogo, rais akiwaapisha wakuu wa mikoa alisema akipita mikoani kwa ziara akakuta mwananchi kashika bango atamfuta kazi kiongozi wa eneo hilo, kwani anataka kero zote zitatuliwe mapema, sio mara mwananchi amshikie bango rais. Ina maana viongozi wa mikoa, wilaya na huko chini wana kazi gani? Tumsikilize hapa Chalamila akiwaambia wananchi wabebe mabango.
Kwa nitumie nafasi hii kwenu waandishi wa habari kuwakaribisha wananchi wote kwa tarehe 13, tarehe 14 na tarehe 15 tuweze kumpokea Mheshimiwa Rais kwa mabango mengi, tuweze kumpokea Mheshimiwa Rais kwa wingi wetu, tuweze pia kumpokea Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutunza amani ya mkoa wetu, na pengine wale wote wanaomiliki vyombo vya usafiri, mahoteli waweze pia kutumia fursa hii muhimu sana kibiashara. Mheshimiwa Rais anapofika katika mkoa wetu anakuja na wadau mbalimbali ambao watahitaji kula, watahitaji kulala, watahitaji kusafiri, watahitaji vile vile huduma za ulinzi wa mali zao na uhai wao. Na ndio maana tuko na RPC wetu wa mkoa wa Mwanza kuhakikisha kwamba watu wote watakaokuwa hapa basi wanapata huduma hizo kwa utimamu mkubwa sana. Lakini vile vile nitoe rai kwa wananchi wa ukanda na mkoa wa Mwanza kwa upana wake kwamba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuseme kwamba hii ndio ziara yake muhimu na kubwa katika mkoa wetu wa Mwanza ambayo anaifanya tangu ameingia madarakani kufuatia kifo cha aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo wananchi wote wajitokeze sana kwamba uwepo wetu sisi wananchi ndio faraja kubwa kwake Mheshimiwa Rais, na miradi hii mikubwa ya matrilioni ya fedha ingeweza kutekelezwa maeneo mengine, lakini hata baada ya kifo cha Mheshimiwa aliyekuwa rais ndugu yetu Magufuli, yeye ameona ni muhimu sana kwanza kuanzia ziara ukanda huu, lakini pia kuendelea kuidhinisha fedha nyingi ili Watanzania wa ukanda huu wa Mwanza na kanda ya Ziwa kwa upana wake waendelee kufaidika kwa miradi mikubwa ambayo ilikwishaanza kutekelezwa na mingine ambayo yeye ataianzisha zaidi, lakini hata fedha anaendelea kutoa katika miradi hii.
Alafu hapa tumsikilize rais akisema hataki akute mwananchi ana bango.
Haki za wananchi. Tumezoea tunapokwenda kwenye ziara mikoani, mawilayani, tunapokewa na mabango ya wananchi wakilalamikia kero mbalimbali. Na mabango yale mengine wala sio mambo au masuala ya kushughulikiwa katika ngazi za juu, ni masuala ya kushughulikiwa huko chini. Kwa naomba tunapokuja huko, mimi makamu wa rais, waziri mkuu, tukikuta bango basi ziwe ishu za kitaifa, lakini siyo mambo ya kushughulikiwa kule chini. Nataka niseme bango moja, aidha mkurugenzi au mkuu wa wilaya amekwenda, na hii haina maana mkazuie watu kuandika kero zao, kwa sababu najua tunapokuja watu wanakuja na mabango mbio mbio, mnakwenda kuyakusanya na kuwanyuka watu kuwapeleka mnakokujua nyie, ili wasiseme yanayowasibu. Naomba kero za wananchi zikashughulikiwe. Tumekuja tumekuta bango moja, mkuu wa wilaya, mkurugenzi umekwenda. Na tukikuta malalamiko kwamba mnawafinya wananchi wasiseme, hivyo hivyo tutashughulikiana.
Lakini baadaye Chalamila kabla hajatumbuliwa, nadhani aliona huenda amekosea upande wa mabango, akatolea ufafanuzi swala la mabango. Tumsikilize.
Nilisema kwamba wananchi wajitokeze na mabango. In fact, Mheshimiwa Rais alichokizungumzia hakikuwa kuhusu mabango, yalikuwa ni mabango yote ambayo yanaweza kuwa yana nia njema. Inawezekana kabisa kwamba kuna jambo mwananchi kaonewa, hata mkuu wa mkoa anaweza kawa hajui, lakini anadhani kwamba mwananchi amejipenyeza pote, ameshindwa kupata nafasi. Mimi nasema kwamba wananchi wote wakaribie kuanzia leo, waje waeleze shida zao, na hata siku hiyo atakapokuja Mheshimiwa Rais, sisi tutakuwa front, tutakuwa bega kwa bega kuhakikisha tunamsikiza mwananchi kutatua shida zake. Lakini wapo wananchi, kwa sababu tu Mheshimiwa Rais anasema atakapoliona bango lolote basi mtu mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, nani atafukuzwa kazi. Wapo wananchi ambao wakati mwingine anaweza kaandika bango lolote, na nilisema wapo ambao pia mahali pengine huwa wanaweza kaandika hata matusi tu, kwamba atakaponyang'anywa bango hilo lenye matusi ili sisi tuweze kufukuzwa kazi. Mimi nimesisitiza kwamba kama anadhani ana nia njema kuhusu bango lake, sisi wananchi, sisi viongozi tutawasikiliza wananchi wetu kwa kadiri watakapokuwa wameleta malalamiko yao. Na nitoe rai, wala wasubiri Mheshimiwa Rais kuja kwake ndipo waweze kuonyesha mabango yao. Mpaka leo tuko maofisini, lakini watuletee malalamiko hayo, hata kama yanahusu kiongozi yoyote wa serikali aliyekula rushwa, aliyeiba pesa ya umma, aliyebadhiri mradi wa serikali, aliyefanya jambo lolote. Mimi nawathibitishia ndugu zangu wana Mwanza, hatutamfuga kiongozi wa aina yoyote, awe ni kiongozi wa serikali, awe ni kiongozi ambaye sio wa serikali, ameiba pesa ya umma, amebadhiri miradi ya serikali, miradi ya serikali haina taswira sahihi, ili kumwaibisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitakula naye sahani moja mpaka mwisho, ili kazi inayopaswa kuendelea katika utumishi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan iweze kuzaa matunda kwa Watanzania na kwa wananchi wa Mwanza kwa upana wake.
Mtazamaji, hayo ndiyo yaliyojiri huko kwa Chalamila, ambapo wengi wameonekana wakiamini hili swala la kuwaambia wananchi wabebe mabango huenda ndo tatizo. Haya mtazamaji wangu, wewe una lipi la kusema? Niachie comment yako hapo chini tafadhali, na sisi tutasoma. Mimi ni Princess Kiuli 17 wa hapa hapa Limo Media. Usisahau kusubscribe. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.